Yangu huyo. Karibu.
Asante.
Kwema, ngoja nikutafutie hifadhi kwanza ukae. Karibu ukae ndugu yangu.
Habari za hapa ndugu yangu?
Safi ndugu yangu, sijui za huko.
Za huko nzuri.
Maajabu baba yake.
Hajambo. Hajambo, sijui sina.
Sina jambo.
Na baba yake Cheche.
Cheche. Ajabu.
Naona unaosha vyombo.
Mwanamke mazingira bwana.
Na kweli.
Hasa ukiwa naye.
Ndugu yangu. Umesikia ndugu yangu? Bimkola shughuli mwaka mmoja mara tatu.
Nyingine.
Ndio. Namna hii tunapata hasara sisi wana kikundi. Hasa kama una shughuli.
Ila kweli ndugu wangu, maana tangu kikundi kimeanza mimi sijafanya shughuli hata hii moja. Roho inaniuma.
Ndio.
Sijui nikatafute mtoto wa ndugu yangu na mimi nimfanyie shughuli.
Sasa unamtafutaje mtoto wa ndugu yako kumfanyia shughuli? Na sina yule pale binti mkubwa wa kumfanyia shughuli. Au unataka asome tu hata mimi usimfanyie?
Ah, shoga yangu, umenipa bonge la wazo. Maana hata sikufikiria hilo. Sasa hapo mimi ninachokiona, ngoja huyu bwana aje nimshirikishe.
Ndio.
Akikubali tu basi shughuli naifanya, na mcheza huyo sina.
Mwenzangu mcheze.
Tafanya shughuli shoga yangu, tafanya shughuli, lakini sasa nakutegemea shoga yangu.
Ai, wewe hata usijali, usihofu kabisa. Yaani mimi na wewe siwezi. Kwanza naanzaje kukuangusha?
Manake mimi hiyo shughuli nikiandaa, kampani yangu kubwa ni wewe.
Ndio mimi najua. Shoga yangu wala usijali. Hiyo siku uwanja hau hautoshi.
Ha?
Nitaenda kwa mwenyekiti, nitaenda kwa wanakikundi wote, nitaenda kuwaambia. Tutajazana hapa kibao na kwa basi kwa lazima utunzwe.
Sawa, haina shida. Yaani hapa akikubali tu mume wangu Cheche, maana mimi Cheche ndo kila kitu.
Najua.
Akikubali tu Cheche, shughuli imepita.
Halo, yani uwanja utakuwa utoshi huu.
Uwanja utoshi. Shoga yangu, siku hiyo nataka nifanye timbwili. Siku hiyo nataka watu wale hapa, watu wacheze mziki, watu wanywe pombe.
Ndio.
Yaani huyo sina apendeze na sisi wenyewe mwenzangu tupendeze.
Ndio maana yake shoga yangu, tusipendeze kwa nini?
Sare hizi
Tatu.
ya kufagilia uwanja, sare ya kupokelea wageni na ya kumtoa huyo mwali.
Ndio maana yake. Ndio.
Sasa picha linaanza. Tukishafagia uwanja, hiyo sare ninachana kuonyesha jeuri ya pesa. Upo?
Nipo.
Nikipokea wageni, sare ninachana, naifanya bendera.
Ndio
Wanaotoka huko wajue leo mambo kwa mama Sina. Upo?
Mama Sina utaonyesha jeuri.
Hiyo siku ya kumtoa mwanangu sisemi.
Eh?
Nataka nisasambue, nimwage razi, nitunze mwanangu apendeze na mimi mwenyewe nipendeze. Huyo Cheche sipati kukwambia. Nataka nimpige pamba. Akitoka hapa watu wanauliza huyo ndo nani? Mama Sina. Na mimi ndo ninakaa nakwambia piga picha.
Hey, halo, Cheche utamuonaje siku hiyo sijui.
Wataniroga, wataniroga mama Sina mie.
Mwenzangu.
Na nisivyo
Hiyo siku hiyo. Ninamwaga razi, razi, namwaga razi.
Mama maajabu.
Ai.
Jamani, mama maajabu usinitie mzuka au nianze?
Hey, nakwambia ai basi usianze, ngoja kwanza bibi shughuli haijafika. Mama mwali we. Hey, sina kuonaje si ndugu yangu.
Watanikoma.
Ngoja basi niende shoga yangu.
Shoga yangu mimi sikusindikizi.
Wewe usinisindikize, ngoja mimi niende, wewe fanya shughuli zako wae kwenye biashara.
Umeona hapa nilipo? Natakiwa nimalize hizi shughuli, nimwandalie huyo bwana akija hapa apate chochote kitu, alafu niende kwenye biashara.
Mama mwali huyo.
Ndomie.
Hiyo siku nakwambia sitakuwa nakwambia uwanja utoshi huu.
Watanikoma. We mtoto, unataka kuniambia hadi saa hizi ndo unatoka shule? Shule gani hadi saa hizi? Au unataka kunidanganya kwa kuwa mimi sijasoma sana? Sawa. Ndio nashindwa hata kujiongeza Ukatoroka, wahi kuja kunisaidia kazi nyumbani. Unajua kabisa natakiwa niandae vitu niende kwenye biashara. Mpaka saizi hiyo biashara naandaa saa ngapi? Sijaandaa kitu chochote. Haya, sasa leo tunakula nini sasa?
Lakini mama.
Mama nini kelele? Kujitetea tu. Yaani wewe hufanyi kitu, lazima ujitetee. Eh? Hebu nenda nyumbani kanisaidie kuandaa ile pilipili yangu ya mbilimbi. Fanya haraka. Kaone kwanza. Hii mitoto mingine bwana sijui ikoje yani. Mwenyekiti. Karibu.
Asante.
Yaani bora umekuja. Maana nilikuwa nataka nije huko huko kwako, nilikuwa na jambo langu nije kukwambia. Lakini kwa kuwa umekuja hapa hapa, ngoja tu nikwambie hapa hapa.
Nipe samaki kwa nionje unieleze hayo majambo.
Ah, wewe kwa kuwa umekuja, tunakula wote mwenzangu.
Na wewe nao kuna kwa samaki huko bado unataka samaki tu?
Ah, sasa mwenyekiti unakula na mimi tena nafanya kupita pita humo. Namtoa mwanangu Sina, nataka nifanye shughuli. Kwa hiyo nitaka nije kwako nikwambie. Upite kwa na kikundi wote uambie shoga yangu. Muda wangu wa kufutwa jasho ndo huu. Ushafika.
Sina wewe?
Sina kakua.
Sasa tuambie mapema sare, ututangazie sare mapema, bado nikawagia wana kikundi. Unajua mwanamke kujipamba, mwanamke kupendeza, mwanamke sare. Siku hiyo kazi itakuwepo.
Umeona? Haina shida. Nitajitahidi. Vipi unaonaje samaki?
Samaki watamu tu.
Unaona? Nimekaanga wamekaangika. Si basi tu watu wanifanyia fanyia majungu samaki wangu hawaishi. Lakini wazuri tu. Tena hawa nimewakaanga leo leo.
Samaki wanajiuza. Niwekee tena watano.
Washinga.
Watano.
Buku ya. Sasa hivi unanunua mwenyekiti sio wa bure. Usije ukanifilisi bure.
Nanunua mwenyekiti mzima wa kikundi jamani, afu nikope.
Unachagua kuchagulia.
Nachagua.
Ah. Pilipili.
Weka. Lakini hela sina, hela baadaye.
Mwenyekiti, mwenyekiti.
Haya.
Haya mwenyekiti.
Mimi naenda.
Haya.
Hebu nitembezee hiyo pegi hapo. Ngoja kwa nikate na kugea mwanangu.
Niambie Zai.
Safi vipi?
Safi, na leo pamenoga leo hapa.
Hey.
Ah, unajua leo sikuja bwana kuja kupata moto moto unajua kwa sababu sipo sawa kiafya kusema za ukweli.
Kivipi yani?
Mwili wangu kidogo uko niko bored kidogo.
Ah,
Lakini mimi nina jambo.
jambo gani tena?
Jambo langu la kuhusu wewe na mimi bado niko pale pale nakazia. Zai, mimi nakupenda kweli unajua. Yaani laiti ingekuwa moyo wangu unaongea basi ungeuona. Sifikiri kama ungeendelea kunisumbua kama hivi. Lakini kwa sababu hauoni, upo ndani ya nyama za mwili. Na ndio maana nachukulia poa kwako. Ila nakuhitaji na kupenda. Lengo langu mimi zuri tu. Tuwe mke na mume. Tujenge familia, tuzae hata mapacha baadaye. Sio hivi kila siku maisha hapa kilabuni. Mimi sifagilii kabisa maisha hapa. Hapo sala mwingi.
Cheche, mimi sio kwamba sikupendi.
Ila
Nakupenda tena sana tu. Ila kitu kimoja tu, yule mwanamke wako yule mama. Achana na yule mwanamke basi. Eh? We kama kweli una nia na mimi na unanipenda kweli, hebu achana naye. Wa kazi gani sasa? Mimi siwezi. Kiukweli yani siwezi kwa sababu nakosa hata amani ya kuwa na wewe. Yaani ninamuogopa, nafikia stage sasa namuogopa mimi. Achana naye basi kama kweli unanipenda. Hebu jaribu kutafuta maisha yako basi, ili tuishi wote. Lakini bila hivyo mimi siwezi kwa kweli. Yaani siwezi.
sasa sikia. Mimi nimekuzingatia jua hilo. Ila naomba tu nithibitishe unanipenda kweli.
Nakupenda ndio, ila achana na yule mwanamke.
Tulizingatia hilo.
Unajua sasa nimetoka kwenye kuangalia angalia matembele huko.
Na wewe unguu tulie nyumbani. Utafikia umekula miguu ya kuku.
Nitulia nyumbani sasa, nikitulia nyumbani mimi nitakula nini?
Shoga yangu sasa hapo hapo. Kwa hiyo shoga yangu mguu nilikuwa ninakuja kwako kubwa kuliko sasa. Nitaka nije nikwambie hivi, Cheche amekubali ile shughuli tuifanye.
Cheche amekubali?
Amekubali.
Ah, mwenzangu afadhali.
Sasa yote kwa yote nimekuja ili tuelewane. Yaani kuna baadhi ya vitu nataka nikukabidhi shoga yangu uvifuatilie.
Ndio.
Cha kwanza, kungwi. Natakiwa nimpate kungwi haswa wa kumfunda yule mtoto afundike. Nyambonde, nasikia Nyambonde hodari.
Ah, Nyambonde. Nyambonde anafunda nakwambia. Yaani mwali wako akitoka ndani, heshima zote.
Nakushukuru, nakuachia wewe jukumu.
Sawa.
Pili, mziki. Nataka mziki, mziki, mziki kweli. Ukipiga watu wote wajue kwa Mama Sina leo kuna mambo. So naletea kimziki, mara kimezima, mara hakieleweki, mara hivi, itanisumbua. Nataka mziki, mziki kweli. Alafu sasa huo mziki unaendana na DJ.
Sawa sawa.
Nataka DJ anayejua kuvichezea vile vyombo, anavisugua kiasi kwamba nikija nikwambia naomba uniwekee wimbo niwapasha au visokoro kwinyo wa umtaa, ananiwekea. Analipiga mama. Na mimi ndo ninacheza. Hapa ninamtunza mwanangu Sina, Cheche yuko hapa, ninacheza naye. Moja moja ninamrushia, nicheze naye, nimwache mbali niibiwe.
Shoga yangu, abiria chunga mzigo wako. Watakwambia na siku kulikuwa utakuwa na warembo wazuri hapa ndugu yangu watamchukua.
Umeona eh? Kingine, chakula. Shoga yangu nataka mchele, sio huu mnaolima njia panda Kisele. Nataka mchele utoke Mbeya. Mchele usafiri. Na yani mchele kutoka huko mpaka unafika hapa, nauli kama mtu anatoka hapa anaenda Msumbiji upo?
Ule kilo shilingi 2000.
Ehe, huo huo. Yaani mchele upikike. Na zaidi ya yote, nataka niwakomesha hao wanaokuja kuibaiba michele kwenye ubwabwa kwenye shughuli za watu. Upo? Naleta mpishi.
Ndio maana
Anapika ili watu wasiniibie ubwabwa kuja kuonekana Mama Sina sijajipanga nimepika chakula kidogo.
na sio ubwabwa tu, hata nyama wenzao wanaiba.
Sasa hiyo nyama ndo nitawakomesha. Nimejipanga ng'ombe mzima nadondoka pale pu. Ha, unanijua mimi.
Shoga yangu yani ya shughuli ya siku itakuwaje sijui.
Hatari kubwa kuliko sasa.
Tena
Sare. Shoga yangu unaniona kwanza nilivyo. Rangi yangu umeiona?
ndio.
Uiangalie vizuri. Nataka sare ukachague sare nzuri, sare pambe, sare iliyochangamka. So naenda kunichukulia sare kama shuka la Masai au shuka la Mang'ati inahusu.
Ndio.
Nataka sare nikivaa watu wote wajiulize kwani yule nani? Mama Sina. Afu ndo natoka. Upo nyonyi?
Shoga yangu mimi sifanyagi kosa hata siku moja. Nitaenda kuchagua sare pambe. Wewe mwenyewe utaiona.
Ehe, sasa nakushukuru kwa hilo. Sasa yote kwa yote shoga yangu, nilikuwa twende kwako nikachume japo vikisamvu. Na si unajua ndo naanza kumeki bajeti tena.
Ndio mimi najua.
Twende.
Haya na mimi ngoja tukatafute na matembele kabisa.
Tembele la nini leo nataka kuongeza damu? Hebu twende bana. Ah. Mama maja.
Karibu Sina.
Asante mwalimu.
Karibu.
Mwalimu, nimekuja, naomba unisaidie.
Ndiyo.
Naamini mwalimu wewe ndio mtu pekee ambaye unaweza kunisaidia.
Mhm.
Hakuna mtu mwingine atakaye kuja kunisaidia hili tatizo. Na tatizo kubwa mwalimu, nadhani unafahamu.
Ndiyo. Ndiyo.
Mimi sina makosa yoyote. Mamangu anataka kuzipoteza ndoto zangu. Sijui nimemkosea nini mamangu, anataka kuja kunipotezea ndoto zangu. Nisaidie mwalimu, Mwenyezi Mungu atakulipa.
Lakini Sina, uko tayari kusoma?
Nitasoma mwalimu, nitasoma.
Kweli utasoma?
Ndio. Mimi sijamfanya chochote mamangu, sijui kwa nini anakuja kunifanyia vitu kama hivi. Naomba unisaidie mwalimu, sijamfanya chochote mama.
Usijali, usijali mwanangu, nitakusaidia, nitakusaidia.
Mwenyezi Mungu atakulipa mwalimu, naomba unisaidie.
Usijali, usijali mwanangu, nitakusaidia, nakusaidia na utasoma, utafikia ndoto zako. Usijali. Umesikia mwanangu, usijali, usijali.
Asante mwalimu.
Nyamaza, nyamaza, usijali. Sasa
Hapa nawaza tu hiyo siku ya shughuli ya Sina, sijui itakuwaje.
Itakuwa pambe. Kwani mziki mshalipia?
Mziki tayari nimeshalipia, mapambo, kila kitu tayari. Bado tu kitu kimoja, yaani nguo zako wewe.
We, yatakajue kila mmoja wa Mama Sina ana mwanaume. Yes, hapo. Alafu sitaki mtu yote aje kufanyia scrub.
Yaani hapo tu.
Mama Sina, nimekufuata wewe. Eh? Nimekuja kwa wema tu Mama Sina. Eh? Jali mimi mume wako. Nataka tumlee mtoto wetu. Niache tu nirejee Mama Sina. Nimekuja kukuomba radhi. Eh? Nisamehe basi Mama Sina.
We mzee, hebu acha kunitia mikosi mimi sasa hivi. Hivi unavyojiangalia wewe unaweza kuwa mume wangu mimi? Usiniletee mikosi wala usitake kuniharibia siku yangu. Unaona nimekaa hapa nimepumzika ndio unajileta. Mke wangu, mke wangu. Hivi unavyojitazama wewe unaweza kuwa na mke mzuri kama mimi?
Hivi darling. Kwa nini na?
Ehe, mume wangu, tulia. Huyu ndo yule mzee nilokuambia, sijui ndo baba yake Sina, sijui ndo marehemu baba yake Sina, ndo huyu. Baby, nilipotea. Unajua niliingia choo cha kiume. Unavyomwona huyu wa kuendana na mimi. Simpendi huyu mzee, simpendi. Tu.
Mzee, jiheshimu bwana. Mazingira ya watu. Leo tumekaa hapa tuna enjoy, hapo mmoja unaingia kati nyumbani kwa watu ujua hapo.
Wewe.
Wewe nini bwana hapa kwangu mzee?
Naomba shia hapo hapo. Siongei na mbwa, naongea na mwenye mbwa. Alafu wewe acha upumbavu wako, sawa?
Mzee anasemaje?
Hebu msikilize mume wangu.
Wewe ni
Sawa.
Baba Sina, sijui ndo baba Sina, kama ulikuwa hujui, huyu ndo mume wangu. Ndo mpenzi wangu. Unipe talaka, usinipe. Mimi moyo wangu ushatulia hapa.
nisikilize kwa makini wewe. Ile umbo lako la mbilimbi hilo. Wewe wakuchukua na vitoto vidogo kama hivi. Kitoto atakija kumeza kunyonya hichi.
Wewe mzee jiheshimu wewe.
Hebu msikilize, huyu ndo mume wangu.
Mazingira hapa ni kwangu unajua.
Nakwambiaje?
Hapa ni kwangu bwana sasa hivi mzee.
Hebu nyamaza, hebu nyamaza. Na litakalo kufika basi usije ukalia na mimi.
Huwezi kunitisha mzee, mchukua rungu. Huwezi kunitisha hata siku moja. Jiheshimu mzee, nataka na mimi.
Nishakwambia. Wewe utajua mimi nani wewe?
Nani akujue?
Chana naye bwana mshamba huyo.
Ndio.
Wewe bwana birimbi tu.
Kwenda zako huko.
Afu mwambie jamaa yako atajua nani wewe?
Ndio umbo nalipata hiyo.
Mshamba mkubwa wewe.
Kaone kwanza. Nenda kafie mbele huko.
Wewe mwanamume mzima unaenda kulelewa.
Mzee mzima huna hata aibu. Yaani kaniuzi.
Pole wewe. Pole mke wangu.
Pole wewe mpenzi wangu, kakuharibia kweli yani.
Chana naye mshamba. Wazee wenyewe ndio watakao kufika katika mwili wako basi.
Ah.
Nakupenda.
Asante. Twende ndani mpenzi wangu. Ah, natamani hata mbinguni tungeonana.
Labda Mungu anaweza katenda maajabu yake tukaonana shoga yangu.
Kwa kweli. Haya, maajabu na babake.
Hawajambo, sijui Sina na babake Cheche.
Sina jambo, lakini huyo Cheche alichonifanya shoga yangu. Wewe acha tu.
Haya, kakufanya nini tena?
Ngoja nimalize kuvuta kopo ili nikwambie. Yaani shoga yangu Cheche kachukua hela yote ya shughuli. Hapa nilipo shilingi 10 sina. Na shughuli ndio hiyo imekaribia. Yaani hata sielewi. Mbaya zaidi, si unajua hii shughuli tulivyoitangaza kwa matashtiti shoga yangu?
Ndio.
Si unajua wambea wa mtaa walivyokaa standby kusubiri kuona Mama Sina anafanyaje? Haya, hii aibu ya mwaka naiweka wapi? Tena sio ya mwaka, hii itakuwa aibu ya karne.
Oh, jamani aka.
Ndio unanicheka?
Yaani ndugu yangu kukuonga mpaka watoto watu wadogo naonga hela yote hiyo.
Shoga yangu, ukae ukijua kuhonga sio ujinga. Kuhonga ni dalili ya mapenzi. Alafu mimi Cheche nampenda. Na siwezi kumnyima kitu chochote anachotaka. Hata kitaka moyo wangu nampa. Siigizi, mi Cheche nampenda. Alafu Cheche sio mtoto mdogo kama unavyosema. Kadi yake ya kliniki unayo? Unaambiwa mtoto wa mwenzio mkubwa mwenzio. Mwana wa mtu kizuka akizuka unazuka naye. Haya, shida iko wapi? Cha msingi hapa shoga yangu nisaidie. Kama una hela yako, una akiba yako mwenyewe, unisaidie ili unizibie hii aibu, wewe ndo shoga yangu. Sasa hapa mambo ya Cheche yanakujaje?
Haya, shughuli kama hivi tutafanyaje sasa? Na hela kashachukua huyo Cheche.
Yaani mimi ukitaka kuniuzi shoga yangu, alafu mimi na wewe tugombane, ongea vibaya kuhusu Cheche.
Cheche yule wangu mimi nampenda, anachonipa wewe hujui. Sasa hilo ndo la msingi shoga yangu ambalo natakiwa unisaidie. Labda kama una kiakiba chako unisaidie, unikopeshe ili mambo yaende.
Shogangu mimi akiba sina, sina hata senti 5. Hapa cha kufanya ni kushauri kitu kimoja. Twende kwa yule tajiri wa kijiji yule, twende tukamwazime pesa, kwa sababu yule pesa yake kikopa riba yake ndogo tu. Alafu kitoka hapo ukamkope mwenyekiti, pesa za halmashauri zimefika, kashaenda kuchukua tayari.
Hivi ule mkopo wetu ushatoka.
Sasa kumbe.
Shoga yangu mimi ndo maana nakupenda. Sasa hapa usinicheleweshe, ngoja nimwage haya maji. Cha msingi, nikitoka hapa kwa yule tajiri wa kijiji naenda kuchukua milioni hii moja. Kwa yu mwenyekiti wa kikundi milioni hii, milioni hizi, milioni 2. Shughuli pambe. Kwa heri.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante mwalimu. Mimi hapa mzazi wa Sina.
Sina darasa la saba.
La 7A.
Karibu.
Asante. Sema mwalimu, nilikuwa na shida kidogo. Unajua mambo ya shule haya ya serikali huwezi kukurupuka.
Ndio.
Sina yule anatakiwa achezwe yule. Kwa hiyo ndo nimekuja kuomba ruhusa, nataka nimweke ndani mpaka Ijumaa, Jumamosi, basi anatoka tunamfanyia shughuli.
Sasa mzazi, Sina ni darasa la saba.
Najua
Kama ni darasa la saba na sasa hivi tuko kwenye kupigana na darasa la saba kuondoa ule kufeli kwa wanafunzi. Utakapomchukua Sina kwenda kumweka ndani amekosa masomo. Kama mwalimu wa darasa sitaruhusu hilo. Labda usubiri akishafanya mitihani hii ambayo inakuja hapa kwenye miezi ya karibuni, afanye mtihani, akimaliza utamchukua ukafanya hiyo jambo lako. Ila kwa sasa hivi nafasi hakuna.
mwalimu, naomba nisaidie kwa sababu mimi nimeshaandaa kila kitu.
Ndio.
Nimeshatangaza sare, watu washanunua, nimeshaandaa pombe, miziki, nimeshalipia kila kitu.
Ndio.
Bado shughuli tu, yani shughuli tu basi, yule mtoto nimpe mila zake mbili tatu basi atoke. Nisaidie mwalimu.
Sasa utakapomchukua mtoto kwenda kumfanyisha hiyo shughuli ambayo unataka kufanya, nina taarifa najaza kwenye taarifa zile za shule. Mwanafunzi namuita majina, naandika taarifa gani labda kwa mfano. Namuandika Sina amekwenda wapi. Na je, ukitaka maendeleo yake Sina naeleza nini? Mimi binafsi kama mwalimu wa darasa siwezi kumruhusu swala hilo. Mzazi, naomba uniwie radhi, kama ni kufanya shughuli utazifanya baada ya Sina kufanya mtihani. Hapo sina ruhusa.
Mwalimu, kusubiri haiwezekani. Basi mfute hiyo shule yenyewe, mfute.
Na kufutwa shule haiwezekani kwa sababu ameshasajiliwa, yupo kwenye mfumo.
Sasa hapo mwalimu manake huwezi kunisaidia.
Kwa siwezi kumfuta.
Kwani mwalimu wewe umefundwa? Umechezwa wewe?
Kuchezwa ndio nini?
Unaona? Yaani kumbe hata maana ya kuchezwa hujui, ndio maana unaniwekea wekea kauzibe kauzibe hapa. Ungechezwa wewe ungefundwa, ungekuwa unaelewa mimi namaanisha nini. Sasa mimi yule mwanangu wa kike nataka alelewe kwenye misingi ile ambayo mimi nimelelewa. Nataka ajue tamaduni zetu wa Afrika, ajue mambo mengi ya ndani yanayomhusu mtoto wa kike. Nataka ajue jinsi ya kumtunza mumewe huko mbele. Sasa hizi ninavyokuambia nataka nimcheze mwanangu, naanza kuniwekea kauzibe mfumo shule mitihani ya nini? Basi mfute shule, kwa sababu hiyo shule kwa mwanangu mimi sio muhimu kama kufundwa. Kwa mfano ili karatasi ili bahasha linaweza kumfundisha mwanangu kumtunza mumewe, linaweza kumfunza mambo ya ndani ya kike. Mwalimu, naona haupo makini na kazi yako. Mimi nakwambiaje? Taka usitake, mwanangu lazima afundwe. Nimemaliza, naenda.
Na usipomkuta hapa shuleni usihangaike kujiuliza. Nitakuwa nimemweka ndani na muandaa kwa mambo mambo. Mimi univunjia shughuli wewe ujeuri unaitoa wapi? Ha? Wapi? Na nilisahau. Naona unataka mwaliko mwalimu, si ndio? Sasa nakualika uje uone jinsi Mama Sina ninavyofanya yangu. Ninavyotamba mtaani. Nitafunga shughuli pambe. Unajua pambe? Uje. Na sio kama unajua kucheza wewe. Hala. Sina atafundwa kwa namna yoyote ile. Ndio nakwambia. Nikose kuja kutamba mimi kwa ajili ya shule. Shule kitu gani? Kwanza hiyo elimu alipofikia hapo panatosha sana. Panatosha. Fungua bwana. Na nakwambiaje? Usikose hiyo siku. Na kama sare una nitakuletea kama zawadi. Hala, ole wako ukose kuja. Ndio nimeshakwambia. Nani asionijua kama mimi ndo Mama Sina? Mimi Mama Sina na siku hiyo nitatamba, nitatamba nakwambia na matashtiti kama yote. Siku hiyo huku kigodoro, huku mchiriku, huku singeli, wasanii kama wote watacheza. Ehe, na wewe wapi?
School mama.
Skuli yupi? Wewe umeanza mambo ya mahusiano eh? Watoto wa siku hizi sijui wakoje. Wanafanya mambo makubwa tofauti na umri wao. Sasa nakwambiaje na kuwapia. Na mchanga una lamba. Huyo skuli namtafuta. Nikimpata wewe na huyo skuli wako mtajuta kunifahamu.
Mama, mbona umekuwa mkali lakini? School sio mtu, school ni shule.
Acha kunifanya wewe mjinga wewe. Haya, uko shule unaenda na mangapi? Shangazi yako yuko njiani anakuja kukuweka ndani kwa ajili ya kuchezwa. Wewe unaenda shule kufanya nini? Kufanya nini? Haya. Ndani. Ndani usinikunjie uso mimi. Mama nini hebu? Nenda ndani. Unataka kuniharibia shughuli. Mimi nishajiandaa kila kitu. Shule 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 kitu gani? Mjinga.
Wewe usikii? Eh? Wewe unafuata huku. Shughuli ipo kule sio huku.
Cheche jamani mangu. Ah.
Alafu bana kwa hivyo baki hapo mwenyewe.
Cheche usinifanyie hivyo mangu.
Shughuli ipo kule sio huku. Muone na hizi nini?
Sio vizuri. Ah!
Hebu acha. Nifuate nakwambia.
Cheche jamani, Cheche.
Uniache.
Cheche. Ah! Jamani, mbona kama nina mikosi mimi jamani? Ah! Yaani Cheche ndo leo siku ya shughuli unanifanyia hivi kweli jamani? Mungu wangu. Cheche. Ah! Mama. Cheche. Taratibu na wewe. Hapo ndo alinidinya hapo.
Na ndio ujikaze.
Nijikaze nini mwili huu una.
Mama Sina. Vipi tena jalia nini hiyo tena?
Ah.
Eh?
Kazi ya Cheche hiyo. Nilimfumania na kale katoto basi ndo ameniadhibu kidogo. Lakini mimi hapa mdomo wangu ndo umeniponza.
Mama Sina, achana naye yule mtoto. Atakuja kukuua, umwache Sina peke yake.
Kwa hiyo wewe ndo unanipenda. Uliokuja kunitunza bamia na nyanya chungu. Sasa nakwambiaje? Mimi ndo najua kwa Cheche napata nini na ninakosa nini. Na kama huna lingine la kuongea hapa, naomba unyanyuke na uondoke. Na ushoga ufe.
Basi Mama Sina, naomba nisamee ndugu yangu.
Ila sasa ndo ukome kunishauri wewe ujinga wako mimi kuachana na Cheche wangu. Nampenda.
Haya, mimi nipita nakusalimia ndugu yangu, naenda sokoni hapo kununua mboga.
Kama unaenda kununua bamia na nyanya chungu niambie nikupe zile ulizonitunza jana.
Yaani nimekutunza alafu tena unirudishie ndugu yangu. Haya, sio hivyo. Sina mwanangu.
Be mama.
Mimi naondoka.
Haya mama, karibu.
Aya, asante.
Naona umetoka.
Haya mama, nipe changu.
Za habari za kuamka za asubuhi.
Habari yako inanihusu nini? Nipe changu mama.
Sasa mimi nilikuwa nimepanga nije kwako jioni. Yaani jioni ya leo. Lakini hata hivyo mimi siku ile nilipomaliza ile shughuli, bahati mbaya nikawa nimeibiwa. Ile hela ile nika nimeibiwa. Lakini hata hivyo hakijaribika kitu ndugu yangu. Sasa hapa mimi nilikuwa naomba, yani naomba wiki hii moja. Yaani siku 7 tu. Wiki moja. Hiyo wiki moja mimi nitachakalika, nitahangaika hangaika, hiyo hela mimi nitakuletea ndugu yangu, ndo nilichokuwa nakuomba yani hapo. Wiki
Sikia mama nikwambie. Shughuli yako imeisha toka wiki ile. Na nimekuachia wiki mzima. Hujataka kupiga simu wala kuja ofisini kwangu. Sasa mama, naomba changu. Mimi sina muda wa kupoteza.
hapo kweli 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 kabisa kweli. Kweli ofisini mimi sijaja. Hilo kosa mimi nimekosa kabisa. Yaani nimekosa. Lakini sasa wiki yani wiki moja. Wiki moja tu ndugu yangu. Sipitishi hata lisali moja. Kwa sababu hela yenyewe sio nyingi sana. Mimi naamini nikichakalika wiki moja, nitakuwa nimelipa. Wiki moja tu ndugu yangu. Fanya kunihurumia mwenzio na mimi binadamu.
Una uhakika? Una uhakika kabisa?
Ndio wiki moja.
Sasa sikia nikwambie. Sasa mimi nakupa hiyo wiki uliyosema mwenyewe, sawa? Ukiniona narudi hapa. Ukiniona narudi hapa, nadhani umenielewa eh? Umeona hichi kibanda hichi? Mimi nauza. Alafu usinitafute. Nadhani umenielewa.
Mwaka wangu. Biashara yenye haieleweki, hela sioni. Hivi mimi nitakuja kulipa kweli madeni ya watu haya? Kashishi.
Narejea mrembo wangu. Vipi? Umeniwahi? Naomba hela kidogo basi nikapata jioni.
Yaani wewe mwanaume umekuwa kama jini. Unanyonya mtu damu mpaka uhakikishe amekufa ndo raha yako. Sasa mimi hela napata hapa wakati nalalamika hapa biashara ngumu Cheche. Siku moja moja na wewe uwe unatoka unaenda kutafuta angalau na wewe ujue umuhimu wa kupata hiyo hela. Sio kila siku unaniomba tu mimi jamani, kweli Cheche.
Umekuwa mwanaume siku hizi? Si ndio? Yaani ndio maana siku hizi mapenzi kwako yamepungua. Umekuwa baili mno. Sasa siku hizi kitu kimoja nikwambie. Hapo kwa mimi nitaondoka. Nikiondoka hapo usinitafute nakwambia. Tafadhali usinitafute.
Basi mayo wangu, usiondoke ukaniacha. Sasa sikiliza. Hesabu hii hela. Niachie hela ya unga tu basi, nyingine yote chukua. Mwaka wangu, haki ya Mungu. Mapenzi yananipelekesha, madeni yananikimbiza, yaani hata sijui nitaponea wapi mwaka huu. Cheche.
Hivi mama, wenzangu wameshahitimu masomo yao. Mi elimu ya watu wazima nitapata wapi kazi? Si bora ungeniacha nimalize masomo kisha ndo unicheke. Nimepata hasara kubwa katika maisha.
Acha kulalamika wewe. Kwani lazima upate kazi? Unaweza ukapata mwanaume bosi akakuoa na wewe ukawa bosi tu. Cha muhimu hapa sasa hivi umeshapata elimu ya utu uzima, unajua kumhudumia mwanaume. Basi una uhakika wa kuolewa na ukadumu kwenye ndoa yako. Wala haina haja ya kuhangaika sijui kazi kazi kitu gani bwana.
Malengo yangu ni kuwa daktari mama. Lakini nimezifelisha ndoto zangu zote.
Kwani mimi mama yako nimesoma? Hata mimi sijasoma, lakini vidawadawa vingi tu vya kienyeji navijua. Muhimu Na mimi nitakufundisha na wewe ili uwe daktari wa Kiafrika au upendi?
Mimi sipendi mama, umenifelisha sana ndoto zangu. Basi kaniombee kwa mwalimu niweze kurudi shule, labda nitatimiza ndoto zangu mama.
Ah. Sina huo muda bwana, yaani niache kufanya mambo ya biashara hapa niende kupiga piga magoti kwa yule mwalimu wako bwana. Huo muda mimi sina.
Huenda nikawa msaada kwako baadaye.
Ah, bwana. Potezeana muda tu. Acha hizo habari bwana. Mwenyekiti, habari za siku mbili tatu.
Nzuri tu.
Umeniangusha kweli kwenye shughuli yangu sijakuona. Da.
Sasa mimi nakuja kwako kwa ajili ya zile fedha za kikundi. Na zile fedha zimetolewa sio kwa ajili ya ngoma yako. Fedha ni za ajili ya maendeleo ya wanakikundi. Unakumbuka mtaalamu alivyosema?
Yote hayo mimi nakumbuka ndugu yangu mheshimiwa mwenyekiti. Lakini sasa nilikuwa naomba nipe wiki hii moja. Kila kitu kitakaa sawa. Si unajua mimi mchakalikaji, mama Sina mimi mchakalikaji. Kwa hiyo ukinipa hiyo wiki moja, haya mambo yote yataisha. Kila kitu kitakaa sawa ndugu yangu.
Zile fedha sio za kwangu, fedha ni za serikali na zimetolewa na serikali kwa ajili ya wanakikundi kujikwamua kimaisha.
Hilo mimi najua. Hata hivyo mwenyekiti, kwanza nikushukuru sana. Uliamua kunisitiri mimi ile aibu isinifike. Bila wewe ningeadhirika sana. Lakini usijali. Wiki moja tu mimi nachakalika, hiyo hela naleta. Wiki moja. Umeona?
Sawa.
Na hapa nilipo ndo nilikuwa natoka nyumbani naenda kibaruani kuchakalika. Hata hivyo mwenyekiti, usinicheleweshe sana ili nikafanye hiyo kazi. Maana kazi mapema mapema ndugu yangu. Oh.
Sawa.
Ah.
Mama Sina, eneo la kupalilia ni hili. Kuanzia hapo utaishia kule. Ukishamaliza nitakulipa.
Sawa mheshimiwa. Kwanza mimi nakushukuru sana kwa kunipa kazi. Na ninakuahidi kazi mimi nitaifanya. Nitalima hapa vizuri kabisa, wewe mwenyewe utafurahi na siku nyingine utanipa kazi nyingine.
Asante. Kazi.
Ah, mbona faster tu. Ah, bosi. Kazi nimemaliza. Yaani hao wanaosemaga wanawake hatuwezi, mimi nawapa pole. Mbona mimi nimeweza?
Kulingana na eneo nilokupa, mbona umetumia muda mchache sana?
Bosi, mimi nimelima vizuri tu.
Hapana. Kulingana na muda nitakulipa nusu ya pesa tulokubaliana. Kulipa 10,000.
Lakini nimelima vizuri tu.
Kama hutaki acha.
Lakini sawa bwana. Huu nao mwanzo wa hela. Tu. Sasa bosi, kama una kazi nyingine hivi ya kulima, kazi yoyote tu wewe niite. Mi ndo mwanamke wa jembe bwana.
Aya, karibu sana.
Ah, asante.
Karibu sana.
Ah.
Karibu.
Asante. Sasa bosi, mimi nimeona nije nijisalimishe. Kwa sababu kuepusha ule usumbufu wa kufatana fatana nyumbani nini, na wewe bosi kukusumbua sumbua sio vizuri. Nimeona nije mwenyewe. Yaani hapa ndo kwanza natoka kibaruani ndo ninapitia hapa moja kwa moja.
Nilikwambia saa 6 ufike na shangaa umekuja saa 9 sasa hivi.
Kazi tu, majukumu.
Haya, mama nipe hiyo hela.
Ah, sasa hivi hali imekuwa ngumu. Yaani tunachakalika kweli kweli. Lazima umwage jasho. Yeah.
Wewe mama uko timamu kweli? Kwenye milioni 1 unaniletea 10,000 kweli? Kwa hiyo Bado 990,000. Unaita 10,000.
Yaani unajua sasa hivi hali imekuwa ngumu. Ndio maana mimi najichakalisha huko, ninachokipata nasema nisiende nacho nyumbani, nije nilete huku moja kwa moja, kwa sababu unajua mimi binadamu, linaweza likatokea lolote, ni ile hela nikajikuta natumia, alafu
Sikia mama, unanipigia porojo. Sisi tunatoa mikopo, hela kule hatuchukui bure. Na huku hatugawi bure. Sawa? Ndio maana tunatoa mikopo. Sasa ngoja nikwambie kitu. Nakupa wiki hiyo moja.
Moja tu.
Moja tu. Iwe hiyo hela iwe imeshafika hapa. Sawa?
Sawa.
Nadhani umenielewa.
Sawa, mimi nimekuelewa. Si bado 990,000 tu?
Wewe unaiona ndogo?
Hapa.
Em, sign.
Kusaini tena?
Hii pesa mama.
Niandike jina langu?
Sign hapo.
Aya, kwa hiyo si ndo bado ile ile tu 990,000?
Sikia. Safari njema. Kuna mwingine huko?
Unajua nini mpenzi wangu? Yaani najisikia furaha sana. Najisikia kuenjoy mno kwa sababu awali sikuwa napata vitu kama hivi kwa yule biajuza. Sikia. Yaani nahitaji nisugue katika mwili wangu wote. Kila aina ya kiungo kisugue. Lengo tu kunitoa mikosi, nuksi.
Hebu ishia hapo hapo. Kwani wewe huishi kumtaja yule bibi? Kila saa bibi Kalimbwana, bibi Kalimbwana. Mimi sipendi bana hayo mambo. Ukiwa na mimi, hebu tuongelee basi maisha yetu. Eh? Lakini wewe unamtaja tu yule bibi, bibi Kalimbwana, bibi kafanyaje? Mimi sipendi.
Basi wewe nakupenda.
Unamtaja nini? Nakupenda pia.
Tukaoge.
Haya basi sawa, twende.
Utaneta kidogo.
Utani gani wewe?
Yaani wivu gani tena?
Sisi tunasikia kelele, yani kila anapoongea tunasikia kelele.
Kwani mimi naongea na nyinyi, sinaongea na mwanaume wangu?
Tulieni basi, tunaondoka lakini sio kama hivyo. Mimi hapa nimenunua
Ondokeni, mnatutia kiwingu bwana.
Alipokuwa anakujaga hapa chini.
Mimi nakushauri tu.
Unajua nini? Huyu bwana.
Niambie baba Sina. Nakuona mwenyewe unapata vyako hapo.
Yaani mimi Mama Sina kunifanyia hivi kweli? Mama Sina mimi aenda kunisaliti mimi kwa kile kitoto atakunyonya kwa mama yake akijamaliza. Yaani mimi Mama Sina nimetoka naye mbali, leo ndo kunifukuza kwa sababu ya kile kitoto kibentene, eti kibentene kisha robaro ale kunyonya akijamaliza, mimi nampa vyangu eh? Anaenda kunisaliti.
Sikiza nikwambie baba Sina. Kunywa pombe sio solution ya matatizo yako. Hebu achana na hivyo vitu. Wewe unadhani kwamba ukinywa pombe ndio unasave matatizo yako huko nyumbani na mke wako?
Wewe niache nilewe tu,
Haya, mimi nakushauri tu.
mimi sio kunitendea usaliti. Mama Sina anaenda kunifukuza mpaka kwenye ngoma, namtunza mwanangu, naenda kumtunza mwanangu. Hivyo ananifanya mimi sina hela eh? Ananifanya mimi sina uwezo eh? Basi wewe niache nilewe, nilewe tu.
Kwa ukilewa unapata nini?
Wewe unaona shida gani lakini? Una adabu kweli? Sina. Mimi baba yako unajua. Lazima uniheshimu. Pumbavu wewe. Lakini mwanangu, mimi sio mkali baba yako. Umenistua tu hapa moyo wangu. Usijali sana mama. Njoo basi mtemo hata uniamshe afu ndo fanye mambo yako. Unaishtua roho yangu. Mimi nina pressure. Achana hayo mwanangu. Unajua binti yangu umekuwa sasa hivi. Na milengo langu uwe binti mzuri na usome kwa bidii. Sitaki vijana hapa kuchezea mtaani. Si vibaya sana baba kula kuku na mayai yake. Binti yangu ni mzuri. Sitaji nikupoteza hata kwa gharama moja, hata kidogo sitaki. Nitafanya kila njia ili uwe na matunzo. Sawa? Nakupenda. Na hii itafanya siri yangu mimi na wewe. Sitakubali mtoto akuchezee binti yangu, sawa? Sijali.
Odi wenyewe. Odi. Odi. Mama Sina.
Wewe vipi unakuja kama mzuka ndugu yangu? Yaani hata hodi upigi. Utafikiri umekuja kufumania.
Mwaka wako ndugu yangu. Yaani mawazo yako yote umeyapeleka kwenye majanga yako. Habari za hapa.
Za hapa hivyo hivyo tu bwana. Yaani mimi mwaka huu kila neno neno, kila neno neno. Yaani sijui nitafanya nini ili nilipe madeni ya watu. Yaani kilanga komo.
Hata mimi nakuonea huruma ndugu yangu. Manake kila kona unadaiwa wewe, kila kona kuna madeni. Sasa sijui tunafanyaje hapa.
Yaani mimi hata sielewi.
Basi mimi ninachoona nikusaidie tu ndugu yangu, japo hela kidogo ufanye biashara ili ulipe madeni ya watu. Shika hii. Msingi huu.
Nakushukuru sana ndugu yangu. Hii shilingi 2000 kubwa sana kwangu.
Ndio.
Na hizo milioni 2 ninazodaiwa zitatoka humu humu.
Haya, mimi nasema jitahidi kufanya biashara ulipe madeni ya watu. Sawa?
Sawa, nashukuru.
Sawa. Haya, mimi ngoja niende ndugu yangu.
Haya ndugu yangu, nakushukuru maana sikusindikizi hiki kihela chenyewe nisije nikakidondosha tena. Manake hapa nina mikosi utafikiri nimeua bundi. Nisije nikakusindikiza na hiki kimtaji chenyewe nacho kikanidondoka. Nakushukuru mama Maajabu. Yaani wewe ndio umekuwa shoga yangu wa ukweli katika dhiki na raha. Nakushukuru.
Sawa mama Sina, sasa tumetoka mbali tusisaidiane kwa nini?
Kwa kweli.
Ah, Sina naona hayupo katoka.
Ah, we acha tu ndugu yangu.
Ah, basi salimie Sina.
Haya. Haya, asante.
Baba.
Sina.
Baba.
Nimekufuata wewe Sina. Kumbuka nilikwambia tangu na mwanzo kwamba nakuhitaji, nakupenda na sitaki mtu akuchezee. Kwa naomba nafasi nitumie kwako. Ni wakati wetu Sina. Unaelewa mama? Sawa baby. Sio mtu wa kuniogopa. Mimi sio mtu mbaya kwako. Ngoja tu kwa amani, sawa? Tabasamu basi. Sina. Sio mgumu. Sawa. Tulia.
Mpenzi changu, lazizi wangu, raha yangu, njoo ni kwao mpenzi wangu. Yaani mwanaume akijua unampenda anasumbua. Lakini mimi Cheche hata iweje sikuachi. Labda ufe wewe au nife mimi. Nakupenda. Na ulimwengu wote ujue kama mimi nakupenda. Wapi sasa tena na mabegi tena?
Nenda kwa mke wangu Zai. Kwa sababu wewe umekuwa juzi muda mrefu sana kwangu. Umekuwa unanibanabana sana kama mfugo wako. Sikia. Nahitaji uhuru wa kupenda na uhuru wa mapenzi. Mama Sina. Baki salama.
Cheche. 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 Che.